Moyo. Ananiambia usijali, mbona yataisha. Basi nikawa nakaa pale. Baadaye nikashangaa nilipofikisha sasa miezi 6, siku moja nikawa nimesikia mahubiri sehemu, nikawa nimeenda. Wakati naenda nikiwa njiani, alianza kunipiga, yani alinipiga kweli, kanipiga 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 mpaka nafika pale kanisani. Nilikuwa nina hali mbaya. Hapo hapo nikajifungua, wakanisaidia nikajifungua na miezi 6. Baadaye wakaniambia tupe namba ya ndugu yako. Nikawapa namba ya kakaangu. Kakaangu akapigiwa simu akaja akanichukua, akamchukua na ule mtoto akaenda kumzika. Tangu hapo nikawa naendelea tu kwenda pale kwenye ile kanisa. Nikawa naendelea kwenda. Baadaye nikaanza kuona yule jini ana haji. Nikawa nakaa simuoni wiki. Nakaa simuoni wiki mbili. Mpaka sasa hivi yule jini hanitokei. Hajanitokea tena. Ila kwa sasa tu yamebaki tu yale matatizo ambayo ni kukataliwa. Kiukweli hicho kitu kinaniumiza sana, kwa sababu mimi moyo wangu una upendo na wenzangu. Mimi nawapenda binadamu wote, nawapenda wenzangu, nawapenda ndugu zangu, ndio niliokuwa nao, ndio nimezaliwa pamoja nao, ni ndugu zangu. Lakini najiuliza kwa nini wananikataa mimi? Kama ni matatizo, mimi sikuomba wala sikupenda yanikute. Hamna mzazi anapenda kuua mtoto wake. Mimi sijaua watoto wangu. Na katika yote, mimi bado siwachukii ndugu zangu, bado ninawapenda tu ndugu zangu. Kwa mpaka sasa nimeamua kujitenga, ninakaa mbali nao kwa sababu wao walishanikataa. Kwa kwenye maisha yangu najiona niko peke yangu tu, kwa sababu hata hao watoto wakubwa ambao nilitegemea kuwa watakuwa na mimi, nao walishapandwa sumu, wamenikataa, wala hawanitaki kama mama yao, wala hawanitambui kama mama yao.
Kwa hiyo mpaka sasa watoto wako wawili wako wapi?
Mmoja yupo Arusha, mwingine yuko hapa Dodoma.
Na wapo elimu zao labda mpaka sasa hivi wamefikia wapi?
Hao walishamalizaga form 4.
Kwa hiyo wa Dodoma mpaka leo hauonani naye au unajua alipo au ufahamu kabisa alipo hapa Dodoma?
Ninajua alipo na hata nikimtaka naishia kutukanwa na baba yake.
Na yeye mtoto uongee naye moja kwa moja.
Mtoto anasema anamuogopa baba yake.
Sasa pole sana.
Asante. Mimi naiasa tu jamii kwamba mtu anapopitia matatizo usifikie tu hatua ya kwanza kumhukumu kwa yale anayopitia, wala usifikiri kama Mungu anamwadhibu. Hapana. Bali ni changamoto tu ambazo zipo katika dunia hii ambayo tunapita. Hakuna mwanadamu asiyepitia changamoto. Tofauti ni kwamba zinatofautiana tu, lakini kila mwanadamu anapitia mapungufu, ana mapungufu yake. Kwa hiyo hata ndugu walionikataa na kuniacha, mimi bado nawapenda tu kwa sababu ni ndugu zangu na nitaendelea kuwapenda, ila alichofanya ni kukaa mbali nao kwa sababu wao walishanikataa. Mpaka sasa nahesabu mimi kwenye maisha yangu ndugu yangu ni mama yangu tu. Kila aliyenikataa nilishalizika, nitabaki tu mwenyewe, nitajua nina mama tu, lakini Mungu hajawahi kuniacha. Nyakati zote Mungu alitetea roho yangu mpaka leo naishi ni kwa neema ya Mungu. Kwa mimi naiasa tu jamii, mtu anapopitia katika changamoto msimhukumu, bali mpeni moyo, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Kesho ya mwanadamu iko mikononi mwa Mungu. Mimi ni wito wangu tu natoa kwa jamii kuwa jaribuni kuwa karibu na watu wenye matatizo. Mimi mpaka leo sijakaa sawa kisaikolojia kwa sababu ya hayo yote niliyoyapitia. Bora ningepitia hayo ya jini tu, lakini watu wangenionyesha upendo, bado ningekuwa na amani moyoni mwangu. Lakini mpaka sasa mimi ni mpweke. Lakini pamoja na yote Mungu hajaniacha, bado naishi mpaka leo. Kwa mimi nawaasa tu jamii na wale ambao wanapitia shida kama zangu nilizopitia, wasikae kimya wala wasinyamaze.
Watafute msaada wa kupaza sauti zao, kuwatia moyo wengine. Mimi nimetoa stori yangu ili kuwapa moyo wale wengine ambao nao wanapitia magumu. Katika hayo yote ambayo unayapitia, usikae kimya, usinyamaze, ongea yale ambayo umeyapitia ili kuwapa moyo wengine. Na katika magumu yoyote ambayo unapitia, bado Mungu hajakuacha, bado Mungu atakutetea. Magumu kama haikupangwa ya kuue, hayawezi kukuua, utavuka tu. Kwa mimi naiomba jamii na naiasa jamii, kwa wale wazazi ambao mnalea watoto wa ndugu zenu, acheni kuwanyanyasa, mnawajengea, mnawaharibu kisaikolojia. Mimi maneno ya mamangu mdogo mpaka leo yanatesa akili yangu mpaka leo. Kwa hiyo nawaomba mnaolea watoto wa wenzenu, ishini nao vizuri, waleni kama watoto wenu. Nashukuru sana na pia namshukuru sana Mungu kwa hapa nilipo.
Pole sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikiliza historia ya maisha aliyopitia dada yetu hapa, hakika ni historia ambayo ni ya kusikitisha sana. Ni changamoto nyingi ambazo amekutana nazo. Kama binadamu huwezi kuvumilia, ila kama Mungu yuko upande wako, ni hakika lazima utayashinda. Maana Mungu amesema tushukuru kwa kila jambo, iwe ni zuri au ni baya. Kwa hiyo kama umesikiliza changamoto hii, kama naona ya kwako, basi jaribu kuvumilia, muombe Mungu, ipo siku atakusaidia. Kama dada alivyosema kwamba alikunywa sumu nyingi sana lakini hakuweza kufa, mpaka sasa hivi yupo hai. Kuna jambo la kujifunza. Unapoendelea kutufuatilia kupitia Mkuti TV, basi naomba usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Lakini pia kama una mkasa wako wowote, kama una changamoto yako yoyote, una historia yako yoyote ambayo ni ngumu umewahi kuipitia, ambayo itakuwa ni funzo kwa wanadamu wengine, basi naomba tutafute kwa namba ambazo zitakuwa zinapita chini hapo ya skrini yako. Unaweza kutupigia au ukatutumia ujumbe wa WhatsApp, tutakufikia mahali popote ulipo. Sisi tunapatikana Dodoma mjini. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakia wakati mwema.
Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Hallelujah.